Interesting subject. Wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo, kwa sababu hana maarifa, anaomba vitu ambavyo hana uhakika navyo, na kwa sababu anaomba vitu ambavyo hana uhakika navyo, hapati matokeo yale ambayo anayatarajia, na kwa sababu hapati yale matokeo anayoyatarajia, uwezekano wa kurudi nyuma, uwezekano wa kugaili, uwezekano wa kuona kama vile ishu za maombi sio kama vile maombi hayajibiwagi, kama ni Kiswahili kizuri. Kwa hiyo anakosa yale matokeo. Kwa hiyo kwa nini mtu anakosa matokeo? Anakosa matokeo kwa sababu amekosa maarifa sahihi ya kile anachokifanya. Kwa hiyo ndio essence kubwa na maana kubwa ya kipindi chetu cha Mission 46. Kama nilivyosema kinatoka Hosea sura ya 4 mstari wa 6 ambapo tunajikita zaidi kwenye maarifa. Kwa nini tupate maarifa? Kwa nini tupate maarifa? Maarifa yanatusaidia nini? Nimekuwa nikisema mara nyingi sana na sitaacha kusema tena na tena. Maarifa yanatusaidia kuwa na taarifa sahihi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaona maarifa ni kitu gani? Mbona kama neno limekaa? Yaani maarifa simply means taarifa, lakini taarifa hii ni taarifa iliyo sahihi kuhusu jambo fulani, kuhusu maombi na unachokiombea, ambapo inakupelekea kuwa kwenye kupata kitu kinaitwa right prayer point. Several times nimekuwa nikisema kwamba kuomba ni kazi. Yaani unajua sasa hivi ni asubuhi sana. Tena leo angalau tumeamka almost saa 11 hii. Huwa tunaamka saa 9. Kwa hiyo kuomba ni kazi, kuomba kuna kuchukua, kuomba kuna vita, kuomba kuna changamoto. Yaani kuomba kuna mambo mengi. Halafu imagine katikati ya hayo mambo mengi yanayoambatana na maombi uwe na wrong prayer point. Wrong kwa maana ya WR, yani wrong prayer point, unaomba kitu kingine kabisa au unaomba kwa namna ambayo there is no way ukajibiwa. Kwa hiyo definitely you'll be very very frustrated. Leo Roho Mtakatifu amenipa mzigo wa kuliattend jambo fulani ambalo moyoni mwangu limeingia kama an emergency. Unajua leo nataka tuzungumze habari ya kitabu kimoja ambacho mtumishi wa Mungu amekiandika Pastor Tony, kinaitwa Silaha za Vita Vyetu. Ninaamini utakuwa nacho mtu wa Mungu, na jitihada yoyote kadri unavyoweza. Baada ya kuwa na kitabu cha siku 365 za ushindi, kwa sababu kwetu hiki ni kama formula, yani ni kama menu yetu ya 2025. Baada ya kuwa na hichi kitabu, kinachofuata ambacho it's a must, make sure una hichi kitabu kinaitwa Silaha za Vita Vyetu. Nitakuelezea leo, utaelewa kwa nini unakihitaji hichi kitabu na namba ambazo unaweza ukatumia kwa kupiga, kwa kutuma message. Japo ukipiga muda huu siwezi kabisa kuattend kwa sababu niko hapa na kuhudumia mtu wa Mungu, lakini after baada ya kipindi hichi, mara tu baada ya kipindi hichi unaweza ukapata nafasi ya kupiga simu au kutuma ujumbe. Watu wa Mungu tutakuhudumia. Make sure kwa namna yote una hichi kitabu mtumishi wa Mungu Pastor Tony amekiandika, kinaitwa Silaha za Vita Vyetu. Kwa nini Silaha za Vita Vyetu? Kwa nini tuwe tuna silaha za vita? Kwani sisi tuko vitani? Mbona kama tunaishi duniani na tuna maisha yetu yanaendelea tu kama kawaida. Unajua ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5, mstari wa 15, nafikiri tuanzie hapo leo. Haleluya.
Amen.
Naamini unanipata vizuri kabisa mtu wa Mungu, na tunaenda vizuri kabisa. Fungua pamoja na mimi. Fungua pamoja na mimi Mwanzo sura ya 3.
Mwanzo mstari wa 15.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Twende taratibu tu mtu wa Mungu, ukipata nafasi ya kuwaamsha watu wawili watatu, wapenzi wako, watu ambao ni watu wako wa karibu. Hizi ndio ajenda za msingi, hizi ndio tenda sasa za mjini. Ukisikia tenda za mjini, ya bwana, ukisikia kuna tenda fulani nishirikishe, ndio hii sasa. Kwa hiyo kama unaye mpenzi wako, mtu wako wa karibu, unayempenda kabisa, unayemjali, hebu mwambie amka tuweze kumsikiliza Mama PT kidogo. Amesema kwamba leo tunajifunza habari ya silaha za vita vyetu, kana kwamba kuna vita. Yes, mtu wa Mungu, kuna vita. Maisha ni vita. Aidha unapenda au upendi, aidha wewe ni mgomvi Au sio mgomvi, wewe ni mstaarabu, wewe unapenda watu, wewe ni mtu wa watu, hunaga shida na mtu, hunaga shida na watu, yani wewe unasalimia kila mtu, wewe kila mtu ni rafiki yako, yani hunaga baya na mtu, unacho unashare, huna unashare, yani ni mtu mwenye roho nzuri. Pamoja na hayo yote, maisha bado ni vita. Kwa nini maisha ni vita? Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Hii ni sentensi yangu pendwa na nitaisema kila siku, utanisikia naisema. Sisi ni watu wazuri. Ukishajua mtu ni mzuri. Na kwa nini sisi ni watu wazuri? Sisi ni watu wazuri kwa sababu tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Na Mungu hawezi kutengeneza kitu chochote ambacho ni kibaya, na yeye mwenyewe sio mbaya. Kwa hiyo ni kana kwamba ukituangalia sisi wanadamu, ni kana kwamba Mungu amejitoa kopi yake mwenyewe. Yani nikikwambia kopi, si unaelewa? Kwa mfano nikikwambia tutoe kopi ya kitabu cha siku 365 za ushindi, maana yake kinaweza kisiwe exactly kama chenyewe, lakini kila kitu ambacho kiko humu utakikuta kwenye kopi, kama ambavyo tunatoa photocopy kawaida. Kwa hiyo Mungu ni kama vile amejitoa, amejizalisha kwenye namna nyingi kupitia wanadamu. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ni mzuri na mambo yake ni mazuri, kwa hiyo na sisi ni watu wazuri, halafu tuna vitu vizuri. Kwa hiyo maisha lazima yawe na vita, kwa sababu sisi tuna vitu vizuri na vitu vizuri vinavutia. Yaani kitu kinapokuwa kizuri kinakuvutia hata we mwenyewe, hata tu kugeuza macho kukiangalia. Kwa mfano, ukikutana na gari nzuri huwezi kuzuga kama hujaiona. You will definitely at least, kwa nigeuze macho yangu nione. Ukikutana na let's say na mwanaume mzuri au na mwanamke mzuri, sasa ajenda unazozipenda. Ukikutana na mwanamke mkali, pisi imekaa vizuri, mwenyewe tu kuna namna itakuvutia. Kwa hiyo kwa kuwa sisi ni watu wazuri na sisi tuna vitu vizuri, kwa hiyo sisi pia tunavutia vitu vizuri. Sasa inapotokea kwenye mvutio au something that is attractive, haiattract vitu vizuri tu peke yake, ina attract pia na watu wabaya, kwa sababu hata mtu mbaya pia anapenda vitu vizuri, hata kama ni mbaya, hata kama ana roho mbaya, bado yeye kama yeye anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa hiyo sisi ni wazuri na tuna vitu vizuri, kwa hiyo tunavutia watu wa kutuangalia, tunavutia watu wa kutuadmire. Do you know, hapa umeamka asubuhi hii mapema kabisa saa 11, unasema ngoja nikamwone Mama PT. Do you know kuna mwingine sio kwamba hata ananipenda au ananikubali kihivyo, lakini yuko macho hapo ananiangalia, kwani kavaaje leo? Kwani imekuwaje leo? Leo katokeaje? Nataka nimwangalie angalie. Hanipendi wala hanikubali, lakini pia ananiangalia. Kwa nini? Kwa sababu nina vitu vizuri na vinamvutia. Kwa hiyo anatamani awe wa kwanza kuniona usiku baadaye alale. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna vitu vizuri, kwa hiyo tunavutia. Tunavutia nini? Tunavutia maadui zetu. That's why sasa inaingia point ya kwamba maisha ni vita, hata kama wewe upendi, hata kama wewe sio mtu wa shari. Yaani kuna watu tu wenyewe shari iko pamoja nao. Kwa hiyo wewe ukiingia tu kwenye 18 zao, tayari unajiweka kwenye mazingira ya kujiweka kwenye vita. Kwa hiyo itakusaidia sana mtu wa Mungu kama utakubali, number one, kama utakubali kwamba maisha ni vita, either unapenda au hupendi. Na hata kama hukubali, baada ya muda kidogo tu itakulazimu pia kukubali kwamba maisha ni vita. Kwa hiyo the moment tu yamekuwa maisha ni vita, yanakubadilishia mfumo wa maisha, kwa sababu wote tunajua unapokuwa askari, mfumo wako wa maisha ni tofauti na raia wa kawaida. Ni hatari sana, hatari na ni jambo la kutisha sana unapokuwa wewe uko vitani, unapokuwa wewe ni askari, halafu unaishi maisha kana kwamba wewe ni raia wa kawaida tu. Yaani uko vitani na wewe ni askari, lakini mifumo yako ya maisha, namna unavyokula, namna unavyofanya mazoezi, namna unavyotembea, namna unavyoongea, kana kwamba ni raia wa kawaida. Ni vitu vya kutisha sana. Vita ilianzia wapi? Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, kwa sababu no matter what hatuwezi kushindana na maandiko. The Bible, the true book. Mahali popote ukiona Biblia, maana yake unazungumza habari za kitabu cha kweli kabisa. Hii Biblia ni kitabu cha kweli, ilikuwepo siku nyingi kabla ya babu yako na bibi yako wote hawajafika. Kwa hiyo chochote ambacho kimeandikwa humu Ni cha kweli, lazima tukiamini. Biblia ikikwambia hivi, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Elewa mtu wa Mungu, na amini huna akili kabisa kama umefanya hicho kitendo. Kwa nini? Hata kama unasema hivi, mna bwana, mimi huwa napiga hizo show tu sana, lakini nikimaliza hapo kazi nafanya kama kawaida. Hiyo unayoiona wewe kawaida ilitakiwa kuwa zaidi ya hapo. Kwa nini haijawa zaidi ya hapo? Kwa sababu umelitingisha andiko. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Popote pale unaponiangalia kutokea hapo, fungua pamoja na mimi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Yes.
Narudia, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. So ukisoma Mwanzo sura ya 3 yote utagundua Mwanzo sura ya 3 ndio sura ambayo nyoka aliwatembelea Adamu na Eva. Lakini kwanza alianza na Eva, akaongea naye vizuri kabisa, na baada ya kuongea naye akamshawishi bila kutumia nguvu. Yaani shetani hatumii nguvu kabisa kama unayofikiria wewe. Yalikuwa ni mazungumzo ya kawaida, mazungumzo ya kawaida kabisa. Mtu wa Mungu nakusii kwa pana yala, nifuatilie vizuri sana leo pamoja na kesho. Ninazungumza vitu very powerful, nina uhakika kabisa the moment umeweza kupata hata robo ya ninachokizungumzia au nitakachokizungumzia, ukifanikiwa kukigrasp vizuri kabisa, utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo Mwanzo sura ya 3 ndio kwa mara ya kwanza tunaona visitation ya nyoka anaitembelea familia ya Adam kwa njia ambayo yeye aliona ni nzuri zaidi. Na kwa njia aliona ni nzuri zaidi ni njia ya kupitia jikoni. Kila mahali unapotaka kuingia, Pitii huwa anafundisha. Ukitaka kuingia nyumba ya mtu na ukafanikiwa, usiingilie mlango wa sebleni, ingilia jikoni. Weka mazingira vizuri na mama, kuwa na amani na mama mwenye nyumba, mfurahishe mama mwenye nyumba, kila kitu kitaenda vizuri. Kwa hiyo na ashumu inawezekana nyoka aliwahi kusikiliza mahubiri ya Pitii. Kwa hiyo akayasikiliza akasema, okay, Pitii amefundisha kwamba nikitaka kufanikiwa ya niingilie mlango wa jikoni, acha nione namna ya kuongea na Eva. Kwa hiyo akaingia akaongea na Eva na kumshawishi kama ambavyo tunafahamu. Kama ufahamu, pata nafasi, soma sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Baada ya kumshawishi kula lile tunda na mambo mengine mengi yakaendelea, Mungu akatokea hapo akatoa adhabu. Na miongoni mwa adhabu ambayo alitoa akasema, sasa kutokana na mambo yaliyoendelea hapo, kwa sababu sasa kukawa kuna mkanganyiko. Eva anasema Bwana sio mimi. Kwanza Adamu akasema Bwana sio mimi Mungu, ni huyu mwanamke ndo ameniletea tunda nimekula. Mwanamke naye akasema hapana, sio mimi, ni nyoka. Mimi nilikuwa nimekaa zangu tu nimetulia, hata nilikuwa siongei. Nyoka mwenyewe kaja hapa kunisalimia. Kwa hiyo kwenye mazungumzo yetu ndo akaniuliza, lakini mimi nimemwambia tu vizuri. Akasema Bwana nile tu kidogo itakuwa hamna shida. Lakini pia ikabidi nimuoneshe mai wangu Adamu upendo. Hivi nitaonekana mimi ni mwanamke wa aina gani? Kweli nakula afu namnyima mume wangu. Basi ikabidi na mimi Mungu akaona huu mlolongo sasa mrefu. Sasa sikiliza. Kwenye kutolewa kwa adhabu, Biblia inasema Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, nami nitaweka uadui. Kwa hiyo uadui upo. Popote unapoona kuna mwanamke na kuna nyoka, ujue hapo kuna uadui. Yaani unapomuona ibilisi mahali popote na nyoka, kuna uadui, yaani uadui wa milele. Na ndiyo maana lazima uikubali na usajili kwenye halmashauri ya kichwa chako kwamba vita tunazozizungumzia na tutakazoendelea kuzizungumzia zote ni vita endelevu. Yaani vita inaisha lini? Itaisha siku ambayo mtu wa Mungu utakufa. Yaani ukiona umetoka katika mwili ndio siku ambayo vita yako imeisha. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Kati yako nani? Mwanzo sura ya 3 tupande juu kidogo mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni adhabu ya nyoka na mwanamke. Umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14. Mstari wa 15 akaendelea akasema, nami nitaweka uadui, haleluya, kati yako na huyo mwanamke. Kwa hiyo nyoka pale na mwanamke wakapewa uadui permanent mpaka leo. Kwa hiyo mpaka leo nyoka na mwanamke, kwa sababu ukisoma hakuna mahali ambako uadui ulifutwa. Kwa hiyo hapa ndipo vita zilipoanzia na hapa ndipo uadui ulipoanzia. Kwa hiyo Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Kwa hiyo kati ya mwanamke na nyoka kuna uadui wa milele. Akaenda mbali kidogo akasema, kwa sababu lazima aende mbali kidogo, kwa sababu nyoka atakufa, itafika mahali hatakuwepo tena, na mwanamke naye atafika mahali hatakuwepo tena. Akasema hivi, nami naweka tena uadui kati ya uzao wako na uzao wake. Yaani zaidi mwanamke anavyozidi kuzaliana na zaidi ambavyo nyoka kwa sababu anamwakilisha Ibilisi pale, shetani, ndivyo ambavyo uadui utaendelea. Haleluya! Kwa hiyo hakuna namna hata siku moja, hata siku moja ambayo tutasema tunaishi bila adui. Kwa nini? Kwa sababu uadui ni wa muda mrefu, ulikuwa originated tangia muda mrefu na unaendelea so far mpaka sasa. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo kutaonekana kwamba hakuna uadui. Maisha ni vita, na kila wakati, kila wakati, kila wakati utakutana na vita tu. Unapenda au upendi, wewe ni mgomvi, sio mgomvi, mtu wa watu, sio mtu wa watu, mstaarabu, sio mstaarabu, lazima utakutana na vita. Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Haleluya. Isaya sura ya 5 mstari wa 13 unasema hivi: kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Ndiyo maana tunajifunza, ndiyo maana ni muhimu sana kupata maarifa kabla ya kuomba. Maarifa yana nguvu kuliko maombi. Unaweza ukawa unaomba kitu ambacho huna maarifa nayo, huna maarifa nacho, na ukakosa matokeo katika hicho. Kwa hiyo maarifa yana nguvu. Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Kwa sababu hiyo Mungu anazungumza tena watu wangu, manake watu wa Mungu, watu wale wale. Hosea sura ya 4 ni watu wa Mungu. Hosea sura ya 4 mstari wa 6 ni watu wa Mungu. Again hapa ni wale wale watu wa Mungu. Biblia inasema hivi, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Kuna watu wako kwenye, yani unajua kuchukuliwa mateka ni kama watu walio utumwani. Kwa hiyo watu wa Mungu sasa wapo kwenye utumwa kwa kuwa tu hawana maarifa, hawana taarifa. Yaani kuna taarifa muhimu hawana. Wao wako vitani kila siku, kila siku. Biblia inasema hivi, mshtaki wa ndugu zetu anafanya kazi usiku na mchana. Yaani shetani anafanya kazi usiku na mchana. Wewe mchana ulikuwa umeshiba, unasinzia. Hata basi kipindi hiki kimesema kianze saa 11, bado hapo ulipo una usingizi, lakini adui yako mchana alikuwa anafanya kazi na usiku anafanya kazi. Yaani hana usingizi. Hatuna uhakika kama huwa analala. Mimi I don't know. Hatuna uhakika kama shetani huwa analala. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, walipolala adui yake akaja akapanda magugu. Kwa hiyo kuna namna huyu adui yeye hanaga usingizi. Ni wewe tu ambaye ni saa 11 hii ni asubuhi kabisa, utakiwa kuwa macho. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Imagine, kwa kukosa tu kuwa maarifa umewekwa, umekuwa mateka, umekuwa kama vile mtumwa, mtumwa kwenye afya, mtumwa kwenye biashara, mtumwa kwenye kazi, mtumwa kwenye mahusiano, mtumwa kwenye ndoa, mtumwa kwenye kila kitu, kwa sababu huna maarifa. Anasema hivi, watu wao wenye cheo wana njaa. Imagine, kwa kukosa tu maarifa, mtu mwenye cheo anakuwa na njaa. Why should we read books? Read books, yani vitabu. Mtumishi wa Mungu Pastor Tony ameandika vitabu vingi sana, ninao uhakika. So far sidhani, okay, nisije nikazungumza wakati inaonekana labda una mtu wako unamfahamu ameandika vitabu vingi, mchungaji wa mtumishi wa Mungu kijana ameandika vitabu vingi, lakini so far kwa kadri ya ninavyofahamu, Pastor Tony ndio mchungaji pekee kijana ameandika vitabu zaidi ya 15. Mbele yangu hapa nina aina karibia 15 na zaidi, kwa sababu Pastor Tony ameandika vitabu 19 mpaka sasa, 19. Na vyote ni vitabu ambavyo ameviandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu viweze kuwasaidia watu mahali na mahali, kila mtu kwenye eneo lake, kila mtu na changamoto yake, kila mtu na jambo analopitia. Anacho kitabu hapa kwa namna moja ama nyingine ambacho kinaweza kikamsaidia kwenye jambo lake. Isaya sura ya 5 mstari wa 13, Biblia inasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa maarifa, kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa.
Mtu mwenye cheo ana njaa, ana cheo, yupo kwenye nafasi ya kufanya vizuri, yuko kwenye nafasi ya kupata fedha, lakini huyu mtu ana njaa, koma, na wengi wao waona kiu sana, na wengi wao waona kiu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa maarifa. This is so far, maarifa ni ya muhimu kiasi gani? Ukikosa maarifa, hata kama wewe ni mtu very powerful, hata kama wewe ni mtu mwenye cheo, haleluya, unajikuta kwenye mahali pa uhitaji, mahali pa njaa. Hii ndiyo sababu ya kwa nini tunatakiwa tutafute maarifa. Biblia inasema hivi, kwa mapato yako yote, Mithali sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema kwa mapato yako yote yote, maanake usikubali kupata maarifa for free. Unajua kwa nini wakati mwingine watu, let's say kanisani, hasa sisi ambao tumekuwa labda kwenye makanisa ya Kipentekoste, makanisa ya kilokole, kwa nini wakati mwingine hatuna matokeo shawishi sawasawa na vitu ambavyo tunafundishwa? Wewe hujawahi kuona watumishi wa Mungu wana mafunuo makubwa. Hata ukifanikiwa, mimi huwa nasema hata ukifanikiwa, kwa mfano ukajiwekea tu malengo like mimi kwa consecutively miezi 3 namsikiliza tu Pastor Tony, namsikiliza Pastor Tony, mafundisho aliyofundisha nyuma, mafundisho anayofundisha saizi, nasoma vitabu vyake, nikiweka tu malengo miezi 3 mfululizo, do you know utakuwa una matokeo makubwa kuliko mtu ambaye amemaliza hata degree huko Harvard. Lakini kwa sababu sisi makanisani ni bure, unaingia bure. Biblia imesema mmepewa bure, toeni bure. Kwa sababu hatuvigharamii vitu, kwa hiyo hatuvipi uzito wala uthamani, kwa hiyo havileti matokeo yanayotakiwa kuonekana kwenye maisha yetu. Do you know kwamba vitu vya bure unavyovipata, na ndio maana sio tabia nzuri sana. Na mimi tu binafsi, na huu ni mtazamo wangu, huwa sioni kama ni kitu kizuri sana kila wakati ukawa ni mtu wa kuomba, kuombaomba. Sio kumwomba Mungu, kuomba Mungu ni sawa, inaruhusiwa, lakini kuwaombaomba watu sana. Kwa nini? Kwa sababu kitu chochote ambacho unakipata bure kinakupunguza kasi au nguvu ya kuweza kukifanyia kazi kwa uzito. Lakini kitu chochote ambacho umekigharamia, let's say kitabu ikitokea tu mtu akakununulia, do you know hichi kitabu mtumishi wa Mungu ameandika Kwa Kuwa Sasa Umeokoka. Hichi kitabu, mtu wa Mungu, kwenye ministry yetu, ministry ambayo Pastor Tony Kapola anatuchunga, hiki kitabu ni bure kabisa, lakini nauhakika kabisa katika vitabu ambavyo watu hawaweki uzito kukisoma ni hiki hapa. Kwa nini? Kwa sababu ni cha bure. Ni tofauti na kitabu cha siku 365 za ushindi. Hiki kitabu kinauzwa 20,000. Kwa hiyo hata kama wakati mwingine huna moods, japokuwa I don't recommend kwamba usome vitabu kwa sababu una mood, usome vitabu kwa sababu unajisikia. Unasoma kama dawa, yaani kama ambavyo ungekuwa unaumwa malaria au UTI au magonjwa hatarishi. Wengine hapo mnaniangalia mna magonjwa hatarishi, magonjwa ya hatari ambayo yanakulazimu kila siku unakunywa kidonge, kila siku unakunywa kidonge. Do you know sometimes unachukua kile kidonge unakunywa, sio kwa sababu kweli siku hiyo unajisikia vibaya. Do you know that? Mimi kuna kipindi miaka ya zamani sana niliwahi kupewa wrong dose, yani nilikuwa ninaumwa kitu kingine, daktari akaprescribe kitu kingine kabisa, akaniandikia dawa, na kwa sababu ya uoga nikawa na kunywa kidonge kimoja kila siku ndani ya siku 21, only to find out baada ya hizo siku 21 sikuwa hata na huo ugonjwa, yani ilitokea tu bahati mbaya nikaambiwa ninao. Lakini do you know nilikunywa vile vidonge siku 21, lakini wakati ninavinywa vile vidonge, mtu wa Mungu, there are days nilikuwa hata sijisikii kama naumwa, naona kabisa mbona nipo okay, mbona niko sawa, lakini nakumbuka tu daktari amesema ninywe. Kwa hiyo kila siku nilikuwa nakunywa. Kwa hiyo huna haja ya kunywa, kwa unavichukua hivi kama vidonge. You take knowledge kama pill. Sio lazima siku hiyo ujisikie kusoma ndo usome. Unasoma kwa sababu you have to, bila hivyo utakwama. Kwa nini? Kwa sababu mshtaki wa ndugu zetu hasinzii wala halali. Ni wewe tu ndo unayesikia usingizi. Kila baada ya dakika 10 hapo unapiga miayo. Saa 11 unapiga miayo kana kwamba yani umechoka, ni usiku wa manane. Lakini do you know Ibilisi kwa sasa yuko fresh kabisa, na nina uhakika kama ambavyo wewe unanisikiliza hapo, na yuko mahali Ibilisi ana smartphone mahali ana tune in Na yeye ananiangalia vizuri. Do you know, shetani neno analisoma, neno analijua, neno analisikia vizuri kabisa, likiongelewa analijua. Makusanyiko yote ya wana wa Mungu ambalo neno la Mungu linahubiriwa, mwamba huwa anasogea pale asikilize, asikilize. Kwa nini? Kwa sababu Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, tuanzie hapo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini unanisikiliza vizuri kabisa, mtu wa Mungu, utanielewa tu. Leo tunajifunza silaha za vita vyetu. Silaha za vita vyetu ni moja kati ya kitabu hiki, vitabu vingi ambavyo mtumishi wa Mungu ameandika, lakini hichi kitabu ni zaidi ya bomu. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, hakikisha unayo hii nakala. Namba zetu za kupata vitabu ziko hapo chini kama unavyoziona. Piga simu baada ya ibada hii kuisha, au tuma ujumbe wako na kuhakikishia tutauona, tutausoma na tutakuhudumia. Silaha za vita vyetu, maanake sisi tupo kwenye vita. Je, si kwamba inatisha sana mtu kuwa kwenye vita halafu hana taarifa kama yuko vitani, au yuko vitani ana taarifa lakini anaishi kama hayuko vitani. Ni askari yuko vitani lakini anaishi kama raia wa kawaida. Lakini silaha za vita vyetu maanake alright, tunatakiwa kumbe kwanza tupo kwenye vita. Jambo la kwanza, tunajua au hatujui, tunapenda au hatupendi, ni wastaarabu au sio wastaarabu, tuko vitani. Moja. Kwa hiyo swali la kujiuliza, are we aware kwamba je, tunajua kwamba tuko vitani? Tuna hiyo taarifa? Hatujui labda. Lakini pia tunaendaje vitani bila silaha? Imagine nimekuambia hapa maisha ni vita. Wewe umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Wewe una vitu vizuri. Wewe una vitu vizuri, ni basi tu unajidharau, lakini una vitu vizuri, kila kitu chako kiko vizuri Mungu alichokubariki nacho. Now imagine kama unajua kabisa, sawa, mama mchungaji ameshasema tuko vitani. Now kinachofuata cha pili, uko vitani lakini huna silaha yoyote. Do you know mtu aliye vitani halafu akawa ana silaha ambayo iko very powerful, anapigana na mwenzie au anapigana na adui yake aliye na silaha ndogo kuliko ile ambayo yeye anayo, lakini kama hayuko aware, hajui, do you know atapigwa. Yani mtu mzima aliyeshika bunduki hajui namna ya kutumia, anaweza akapigwa na mtoto mdogo tu ambaye ameshika kiwembe au kisu. Kwa nini? Ana silaha lakini hajui kutumia. Je, unajua kama uko vitani? Je, unajua kama maisha yako ni vita? Tatu, je, unajua hata silaha unazotakiwa kutumia? Unazijua silaha zenyewe? Tuanze hapo Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasema hivi, do you know shetani anahudhuria ibadani sometimes kuliko hata wana wa Mungu. Waefeso sura ya 6.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10,
Tuanzie hapo mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10.
Biblia inasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Hatimaye, ukishana lile neno simona pale hatimaye, kama una Biblia hapo imewekwa hatimaye alafu koma, maanake kuna vitu vilikuwa vinazungumzwa huku kuanzia Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Kuna vitu hapo vilikuwa vinazungumzwa. Kwa nafasi yako nenda kavisome. Halafu baada ya hivyo vitu vyote kuzungumzwa, ndio nasema hivi hatimaye. Hatimaye maanake mwisho wa siku. Yaani baada ya vitu vyote hivyo sasa hatimaye,
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye mzidi kuwa hodari, sio katika elimu, hodari sio katika mitaji, hodari sio katika connection. Mtu wa Mungu, nimekuambia Biblia ilikuwepo kabla ya mimi na wewe, baba yetu na mama yetu, babu zetu na bibi zetu. So Biblia ni kitabu cha muda na ni kitabu cha kweli. Biblia ilikuwepo kabla ya teknolojia, lakini tunaamini kuna mwanzo uliopita, kuna milele iliyopita na milele ijayo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na whatever waliohusika kwenye kuandika neno walikuwa wanajua mambo yaliyopita, mambo ya wakati huo na mambo yajayo. Kwa hiyo yakachujwa vizuri kabisa kujua katikati ya haya mambo yote tunawaandikia nini watu wa Mungu ili waweze kuondoka na kitu ambacho kitawasaidia. Do you know, mtu ambaye unampenda, mtu ambaye unampenda sana akija kukuomba au ukitamani kumsaidia kitu, unamsaidia to the fullest. Kwa hiyo kitu chochote ukiona Mungu ameamua kutusaidia huko kwenye Biblia, maanake anatupa the best, the cream ones. Mitaji ingekuwa ya maana, angesema hivi, ndugu zangu, hatimaye mzidi kuwa hodari katika mitaji.
Angejua connections ni za msingi, akisema ndugu zangu, hatimaye mzidi kuwa hodari katika connection zenu, boresheni sana mahusiano na watu. Hujawahi kuhudhuria mikutano ya those motivational speakers wanatuambia angalia mazingira sahihi ya biashara yako, ongea vizuri na wateja, ongea vizuri, wabembeleze wateja wako, wakaribishe pale ofisini kwa mbwembwe, waimbie, karibuni wateja wangu, karibuni jamani, haya wawekeni mpaka pipi, haya mpe. Kuna mahali tunafika unaambiwa hivi, nunua mbili tukupe moja bure. Si unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo Biblia hapa inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Maanake kuwa hodari katika Bwana ndiyo jambo la msingi kabisa kuliko kuwa na mtaji, kuliko kuwa na connections, kuliko kuwa sijui na setting nzuri ya biashara, kuliko kuwa na eneo la biashara ambalo liko strategic, kuliko kitu chochote. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na
katika uweza wa nguvu zake.
na katika uweza wa nguvu zake. Habari za nguvu tumeongea sana, tumeongea sana kwenye vipindi vilivyopita. Kama hujatusikia tafadhali go back kwenye mafundisho yote ambayo tumejifunza, Amka na Mama PT yote, utajua habari za nguvu za Mungu tunazipataje. Mstari wa 13, vaeni silaha zote za Mungu.
Yes.
Wow, kumbe kuna silaha, lakini hizi silaha ni za Mungu. Pamoja na kwamba hizi ni silaha za Mungu, tunatakiwa sisi tuvae. Kwa nini? Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Wow, kwa nini shetani anaingia ibadani? Kwa nini shetani anayasikiliza maneno ya Mungu? Do you know, mtu wa Mungu, so far mpaka sasa nguvu shetani hana. Watu wa Mungu tunaomba kila mahali, Jumapili kila makanisa kwa namna yake yanaanzisha maombi, maombi, yani kila mahali. Kwa hiyo there is no way. By the way, maandiko anasema kabisa sisi tumeshapewa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo when it comes to nguvu, yani shetani sisi hatuwezi kabisa kabisa. Kwanza Biblia imeturahisishia, unaambiwa hata kama mtoto mdogo tu akiokoka hapo hapo ana uwezo wa kutoa pepo, ni vitu vidogo, lakini anahudhuria ibadani, anasikiliza mafundisho na maandiko na mafundisho watu wa Mungu wanayofundishwa, ili aweze kupractice. Kuna kitu hapo kimeandikwa kinaitwa hila. Hila za shetani ni tofauti kabisa, mtu wa Mungu, na nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3, halafu tutarudi huko. Naamini unanipata vizuri kabisa popote pale ambapo mtu wa Mungu unaniangalia. Jitahidi, pambana tu, usingizi usikuchukue, jifunze pamoja na mimi. Wakorinto sura ya 2.
Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3, Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Yes, uh-huh. Vita gani? Vita gani tena unaoizungumzia mtu wa Mungu? Ndio hiyo ambayo nakwambia leo, nataka nikufungue macho mtu wa Mungu. Maisha tunayoishi hapa duniani ni series of events, ni vita, ni vita kila wakati. Vita kwenye afya, vita kwenye ndoa, vita kwenye mahusiano, vita kwenye kazi, vita kwenye biashara, kila mahali. Lazima tu ifike mahali ukubali kwa kuwa niko duniani. Na imeandikwa hapa Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, sisi tunaenenda katika mwili, yani sisi tuko mwilini kabisa. Hatuwezi kuignore the fact that we are in the flesh. Hatuwezi, sio kweli. Hatuwezi kujua sisi tuko rohoni, hapana. Ndio maana Biblia imeweka wazi, ingawa sisi tunaenenda katika mwili, ingawa tunafanya biashara zetu kwa jinsi ya mwili, ingawa tunaoa na kuolewa kwa njia ya mwilini, ingawa tunapata kazi, tunaomba kazi na kupata kwa njia ya mwilini, ingawa tunafanya yote kwa jinsi ya mwili, lakini inapokuja suala la vita, kuenenda, tunaenenda katika mwili. Lakini kwenye vita Biblia inasema hivi, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kila mahali, yani kila mtu wa Mungu anapofanya vita vya mwilini tayari amejiandaa kushindwa tayari. Biblia inasema hivi, mwili hufanya kazi kila siku, kila wakati, ukishindana na roho. Haleluya.
Amen.
Mahali pengine Biblia ikasema hivi, nia ya mwili ni mauti. Kwa hiyo mahali popote unapouona huu mwili wako unavyoona huo, kila wakati nia yake ni kufa tu, kufa tu. Ndio maana kila saa umechoka, Kila saa unaposema hivi, hebu niamke niombe, mwili unakwambia hivi, hebu lala kwanza, kwa umri wako ulivyo mdogo, maombi ya nini? Maombi ni ya kina mama Piti wale walioanza kuzeeka, wanaoelekea menopause, wale sasa, wale ndo wanaoomba. Wewe unaomba nini? Kila ukitaka kusema jamani, nafunga mimi kuanzia leo naanza maombi yangu tatu kavu, yanakuja tu mawazo ya uongo. Mi nafikiri ongezea ndizi, funga tatu za ndizi, usi nanii, mwili utachoka sana. Mwili kila wakati unakusemesha. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, nia ya mwili ni mauti. Kila unapouona mwili, kila unapouona mwili, mwili kazi yake ni kufa tu. Hata kama ufi, unatafuta mazingira ya kufa. Lakini Biblia inasema hivi, nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hiyo kila wakati unapoendekeza mambo ya rohoni, unajitengenezea mazingira ya uzima na amani, ingawa tunaenenda katika mwili, ingawa tunafanya shughuli zetu, tunauza na kununua katika mwili, tunaoa na kuolewa katika mwili, tunafanya biashara kwa namna ya mwilini, ingawa tunaenenda katika mwili. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Lakini hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Kumbe kuna vita, yes. Japokuwa sisi tunaishi mwilini, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwilini. Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwilini. Sasa ndugu yangu, sisi tunaenenda kwa mwili, tunafanya biashara kwa mwili, tunauza na kununua kwa mwili, lakini mstari wa 4 inasema hivi, maana silaha zetu si za mwilini, bali zina uwezo katika Mungu. Ndiyo maana zipo humu silaha. Kwanza kitabu hiki kinakusaidia moja, kukupa awareness uko vitani. The moment tu upo duniani tayari kuna uadui kati yako wewe na nyoka, na katikati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Elewa ya kwamba uko vitani, moja. Lakini pamoja na kwamba uko vitani, hii vita ni ya muda gani? Hii vita ni endelevu mpaka siku utakapokutana uso kwa uso na muumba wa ardhi na mbingu. Na ndiyo maana ukiangalia maisha yako vizuri utagundua ni jambo juu ya jambo, event juu ya event, changamoto juu ya changamoto. Unachotakiwa kujua tu ni namna ya kumaster. Hakuna siku utaamka huna changamoto. Duniani mnayo dhiki, written document imeandikwa, imekaa hivyo. Unapenda dhiki au upendi? We ni mtu wa shari au mstaarabu? Duniani mnayo dhiki. Kwa hiyo jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Wa Korinto wa pili hapa imetuambia wazi kabisa, ingawa mnaenenda katika mwili, mnafanya biashara katika mwili, mnafanya mambo yenu katika mwili, lakini silaha za vita vyenu zina uwezo katika
Mungu.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili. Now imagine ilivyo ngumu. Unaishi mwilini, lakini kuna silaha unatakiwa uzitumie kuishi nazo au kupigana ukiwa mwilini, lakini unaambiwa hizi silaha si za mwilini, bali zina uwezo katika Mungu. Kwa hiyo kumbe hizi silaha tunazotakiwa tuwe nazo na tuzitumie zina uwezo katika Mungu.
Yes.
Manake hizi ni silaha zinazopatikana kwa Mungu tu. Ni nani atakupa silaha zake wakati huna mahusiano naye, wakati humjui, wakati hamuwasiliani? Ni nani atakupa msaada wa silaha zake? Kwa sababu kila wakati unazihitaji silaha. Ndio maana kitabu hiki kinatusaidia. Ukiwa na hichi kitabu, kwa mfano, naposoma kitabu na wewe nakuelekeza mtu wa Mungu, unaposoma vitabu, kwa sababu kuna hiyo notion ambayo tunayo, sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania bwana, vitabu hatusomi. Mtu wa Mungu, soma vitabu. Soma hichi kitabu. Wiki hii jitahidi, tafuta rafiki yako, tafuta mtu wako wa karibu yote, soma naye hichi kitabu, kitakufungua macho. Tuko vitani, tunahitaji ushindi, hatuwezi kushinda bila kupigana, lakini hatuwezi kupigana bila silaha, na kuna mtu ana silaha zetu. Biblia inasema hivi, zina uwezo katika Mungu. Kwa hiyo lazima tujue, ili nimuendee Mungu basi anipatie zile silaha. Siwezi tu kwenda Mungu naomba zile silaha. Hapana, hata we mtu akikuomba kitu huwezi kumpa kwa staili hiyo. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze mazingira rafiki ya mahusiano na mtu yule mpaka afike mahali akupe silaha zake. Na ujue silaha ni kitu very treasurable, yaani ni kitu cha thamani. Kwa hiyo mpaka mtu umuingie sana moyoni ndio akupe silaha zake. Tunaingiaje? Ndio maana nimekwambia hivi, Ibilisi anahudhuria ibada, anasikiliza neno, analisikiliza neno vizuri sana. Ndiyo maana anajua hata akimwomba Mungu kwa kitu Mungu anampa. Do you know shetani anamwomba Mungu na Mungu anamsikiliza maombi yake. Kwa hiyo kama maombi ya shetani yanasikilizwa, aliomba wapi? Aliomba akamwambia, mi naomba uniruhusu niingie kwa Ayubu, kama we ni Mungu wa kweli, mi huyu jamani nimemtafuta siku nyingi, niruhusu basi niingie kwenye maisha. Na Mungu alimjibu pale pale instantly. Yaani ni wewe tu ambaye unaomba siku 40, Mungu bado hakujibu, ananyamaza. Lakini the devil very strategic, aliongea akamwambia Mungu, naomba niingie kwenye maisha ya Ayubu nimnyooshe. Mungu akasema haya, umepewa, ingia. Kwa hiyo ukiwa na hichi kitabu na kuelekeza namna ya kusoma kitabu iwe rahisi kwako. Unaenda hapa mahali palipoandikwa yaliyomo. Ukisoma hichi kitabu Silaha za Vita Vyetu by PT, yaliyomo, unakuta kuna sura. Hichi kitabu kina sura 6. Ni kitabu kikubwa kidogo, lakini hakuna namna, tunazihitaji hizi silaha ili tuweze kupata ushindi endelevu kwenye maisha yetu endelevu. Kila siku tunahitaji silaha. Sura ya kwanza inamuelezea Mkristo ambayo nimekuelezea hapa shortly. Mkristo ni nani? Mtu aliyeokoka ni nani? Tofauti kati ya Mkristo na mlokole. Sasa nikizungumzia yani kwa temi ya kilokole. Halafu sura ya kwanza inaelezea pia safari ya maisha ya wokovu. Namba 4 kwenye sura ya kwanza inaelezea changamoto kwenye maisha ya wokovu, kuna changamoto gani? Lakini sura ni ipendayo kwenye hichi kitabu inaanzia sura ya pili, inaongea habari za vita sasa, kwa sababu wote tupo kwenye vita. Do you know? Hata Mkristo ambaye hajaokoka yupo kwenye vita. Lakini the moment wewe umesema umeokoka, yani umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe sasa ndio umejisajili rasmi kwenye darasa la vita, lazima. Kwa hiyo vita maana yake nini? Inakuelezea mapigano, mashindano kati ya pande moja na pande nyingine ambayo ina common interest. Yani kwa nini kuwe kuna vita? Maanake kuna kitu kimoja hapa katikati kinachoniunganisha mimi na adui yangu, yani mtu ambaye anataka nilicho nacho. Kwa hiyo kinakuwa ni kimoja tu, aidha afya au ni ndoa. Ndoa hiyo hiyo mimi naitaka iwe salama, na shetani anataka hiyo hiyo, anataka isiwe sawa. Kwa hiyo kitabu kimeelezea hapa nini maana ya vita, vita vya Mkristo, aina za vita. Haya, kwa nini Mkristo anapigwa vita? Zimeelezewa hapa. Je, swali la mwisho la msingi sana kwenye sura ya pili naelezea, je, ni lazima kupigana vita? Ndiyo, ni lazima. Kwa hiyo hivi ndio unavyosoma. Kwa hiyo unaangalia hapa kwenye yaliyomo, aha, ni lazima kupigana vita. Unaenda ipo kwenye page ya 99, unaenda kwenye page unasoma adui tunaopigana nao kwenye vita. Tunapigana adui zetu ni kina nani? Do you know, vita wakati mwingine inakuwa ngumu kama hata umjui adui yako. Adui yetu ni nani hasa? Let's say mimi nina mme wangu, nina mke wangu ananisumbua sana, na biashara yangu inasumbua, connections zangu hazijakaa vizuri. Adui yangu hapa hasa ni nani? Ni mama mkwe? Ni boyfriend wangu? Ni nani? Who is our common enemy? Ni nani hasa? Do you know, unaweza ukawa unasumbuana na mama mkwe, lakini adui yako wa kweli kabisa sio mama mkwe, ni Ibilisi, shetani. Kwa nini? Nimekwambia hapa, mtu wa Mungu, shetani analisikiliza neno, analisikiliza neno, anajua, na nguvu ya kupigana pamoja na sisi hana, nguvu ya kushinda hana, ila anatumia kitu kinaitwa hila. Tujifunze hapo kidogo, hila, twisted words. Hila ni nini? Hila ni neno kama limetingishwa. Mwanzo sura ya 3 pale unaona nyoka anaongea na Eva, anamwambia eti hivi ni kweli kabisa mmeambiwa miti yote hii msile? Zile sasa ndio hila. Yaani ni neno kama si neno, analichezesha pale. Je, unakumbuka siku ile wakati tunajifunza juu ya majaribu ya Yesu? Na ndio maana nikakwambia mtu wa Mungu, hakuna namna, force yourself, jilazimishe kusikiliza neno la Mungu hapo ulipo, hata kama umechoka vipi, pambana, jilazimishe kusikiliza neno la Mungu, jilazimishe kusoma. Na leo Mungu anisaidie, vitu ni vingi, nataka nikuelekeze kitu very very powerful. Kuna neno la Mungu ambalo limeandikwa kwenye Biblia ambalo kila wakati nasisitiza kusoma. Kwa nini? Kwa sababu silaha za vita vyetu hizi zina uwezo katika Mungu. Manake zina uwezo katika Mungu, zinapatikana kwenye neno lake tu. Haleluya. Silaha za Mungu Silaha tunazotakiwa kupigana nazo, silaha ambazo zipo katika roho, zina uwezo katika Mungu. Kwa hiyo kama zina uwezo katika Mungu, zinapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tusome, tumsome, tumjue huyu mtu mwenye silaha zetu ili aweze kutupa. Lakini neno la Mungu ambalo limeandikwa tu kwenye Biblia, halijatoka kwenye Biblia likaingia moyoni, halifanyi kazi. Neno la Mungu inabidi litoke kwenye Biblia, lipite kwenye mchakato kidogo unaitwa imani, liaminiwe, litoke kwenye hapo liingie kwenye moyo. Ndiyo maana nimesema several times, neno la Mungu sio la kueleweka. Hata hapo nilipokuambia hivi, maisha ni vita, pokea kama lilivyo, amini na anza kuishi kama uko vitani. Utaepuka a lot of disappointments. Kila kitu utakachokutana nacho hautahisi hivi unaonewa, utaona kabisa hapana, this is part and parcel ya maisha, kama ambavyo mtumishi wa Mungu alifundisha ya kwamba maisha ni vita. Kwa hiyo silaha zetu sisi zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo inabidi tumjue kwanza Mungu ili aweze kutupa silaha. Mtu hawezi kukupa silaha zake wakati hakufahamu vizuri. Kwenye kumjua itakusaidia kujua silaha gani niitumie wapi. Kesho tutaanza straight kwenye silaha, silaha za Mungu. Do you know joy, furaha na amani ni silaha ya kupigania vita? Do you know that? Hmm? Sadaka, do you know that? Maombi, do you know that? Kwa hiyo inabidi ili neno la Mungu kama silaha namba moja ya kupigana vita zetu. Neno la Mungu ndio silaha namba moja. Kila tunapopigana vita, vita yote ili ushinde, lazima neno la Mungu lijue. Ndio maana Biblia inasema hivi, neno la Mungu na lijae kwa wingi, sio kwenye kichwa. Neno la Mungu na lijae kwa wingi moyoni. Biblia inasema sehemu nyingine kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno. Yaani kumbe kwenye moyo kuna sehemu neno la Mungu linakaa. Kwa hiyo kuna mchakato mdogo sana unaohitaji your seriousness kwenye kutoa neno la Mungu kwenye maandishi. Ndio maana siku ile nikatoa mfano nikasema hivi, imagine Yesu amekutana na shetani pale mlimani. Taielezea hiyo kesho, kwa sababu vita zote unazozijua wewe ni vita za mawazo. Pale mlimani hakuwepo shetani kama shetani, eti amekaa ana mapembe anamsubiri Yesu amtishe. Wewe shetani akija kama shetani, si utamjua? Wala hutampa andiko, utamtoa tu. Kwa hiyo anakuja kwa namna ambayo ni ya kawaida kama mawazo. 99% ya mawazo unayowaza kila siku is either Mungu anakusemesha au shetani anakusemesha. Inategemea tu wewe umekaa kwenye position gani. Do you know asilimia 99.9999 ya mawazo yako ni either Mungu anaongea au shetani anaongea. Kwani uliendaje siku hiyo kuzini? Si ulikuwa umekaa tu kwa amani, ukala ubwabwa ukashiba. Baada ya kushiba ukaanza kujiambia mwenyewe, kwani kuna shida gani? Ngoja nimcheki kwa WhatsApp, labda muda huu yuko macho. Ukaanza hai hai, ni mawazo. Wala hakuja shetani akawa na mabawa akakwambia kili kili bigi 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 na kusi na kusi, twende twende kwa yule dada. Hapana, it was just wazo tu. Kwa hiyo hata Yesu alipokuwa kule mlimani, sio kwamba shetani alitokea kama shetani, ilikuja kama wazo. Kwani nikijirusha kwa mfano, nikijirusha nikifanya kama lakini njaa imeniuma sana. Kama kwa mfano nikibadilisha haya mawe, kitu kinamjia kama wazo, namwambia ni la kweli, kama wewe ni mwana wa Mungu badili. Kwa hiyo mchakato wa kujua sasa wazo lipi ni la Mungu, wazo lipi ni la shetani. Do you know biashara unayoifanya saizi ni wazo tu ambalo uliamua kulitendea kazi. Do you know hata siku ulioenda kuiba, ulioenda kuzini, uliosema uongo, ilikuja tu wazo. Sema bwana, msingizie tu, haina shida. We sema tu, itakuwa ina shida. Kwa asilimia 99 ya vitu tunavyoviita vita, ya vitu ambavyo vinaitwa vita, actually ni mawazo, ni msuguano wa mawazo ya ndio na hapana. Nao mchakato unakuwa kwenye hivi, wazo lipi ni la Mungu, wazo lipi ni la shetani. Kwa huwezi kujua kama neno la Mungu hulisomi, na ndiyo maana nimesema hivi, kuna kamchakato kadogo sana ambacho kanahitaji the serious part of you, kwa sababu neno lililoandikwa au linalohubiriwa linatakiwa litoke kwenye maandishi sasa, litoke kwenye kuhubiriwa na uliingie moyoni. Neno likiwa moyoni ndio linafanya kazi.
Biblia inasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Sio nimesoma. Imagine unakutana na jaribu, umepigiwa simu hapo na kaka Jofu, uende mahali mkaushughulishe mwili. Huwezi kusema hivi, hebu subiri kwanza Jofu, labda ndo nakupigia. Halo? Umetuma location eh? Okay, subiri. And then unaanza kutafuta. Hivi usizini wapi? Unanipigia. Halo mama Mchu. Shalom mama. Mama yangu shalom. Sijui uko wapi? Samahani mama yangu, sio nakusumbua. Aha, nilikuwa nauliza hivi. Hivi lile andiko usizini ni Kutoka 7 7 7? Ah, okay. Alright, ngoja basi nilisome, alafu ndo nitamjibu. Basi ndo unaenda kulitafuta. Ah, imeandikwa usizini, alafu unamwambia Jofu, siji. Imeandikwa usizini. Sio kweli. Utasoma maandiko mangapi? Kwa sababu unawaza karibia mawazo 1000 ndani ya sekunde moja. Ndani ya sekunde moja. Kwa hiyo lazima iwe usizini imeshasajiliwa kwenye mwili wako kwamba mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huwezi kumweka Roho Mtakatifu sehemu moja hiyo hiyo, unaweka na misunjilo mingi sana pale, majamaa yanakushughulikia, halafu Roho Mtakatifu hakai hiyo sehemu. Kwa hiyo kuna mchakato wa kulitoa neno la Mungu kutoka kwenye maandishi na kuliweka moyoni. Wewe hujawahi kuona, let's say, wale ndugu zetu waliokuwa wanakaribia kufa, neno la Mungu halipo moyoni. Kwa hiyo unaenda kumtembelea, alafu mchungaji anamlazimishia, sema hivi, ehe, sitakufa, naye anasema sitakufa bali nitaishi, bali nitaishi. Yaani akimalizia tu kusema bali nitaishi, anapitilizia, anakufa. Unajua kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lipo kwenye karatasi, mzigo haujaingia moyoni. Ili uweze kuleta maana, ni ile inatokea ndani, chemchem za uzima zinatokea ndani, out of your belly, not out of your book, out of your belly, my friend, belly not book. Kwa hiyo kuna kamchakato ka kutoa neno kwenye maandishi kuliweka moyoni. Neno lako Bwana nimeliweka mimi, sio kwenye Biblia, sio kwenye simu. Neno lako nimeliweka moyoni mwangu. Likitokea ndani ndio lina impact, likitokea huku nje halina. Kwa hiyo mchakato shawishi wa kulichukua neno kutoka kwenye Biblia na kulihamisha moyoni ni jambo lako binafsi, ili jaribu linapokuja unakuwa tu kama mwamba Yesu pale pale unatema, unaambia sikiliza, mtu hatoishi kwa mkate tu. Si, do you know ile mtu hatoishi kwa mkate tu imeandikwa Kumbukumbu la Torati, limstari lirefu, na itakuwa utakapomfanyaje Bwana wako. Kwa hiyo ingekuwa Yesu inabidi akasome kwanza, shetani mwenyewe angechoka kumsikiliza. Ila out of thy belly, mzigo ulikuwa ushakaa ndani kwamba mimi sizini, siibi, no matter, kwa sababu imeandikwa usimshuhudie jirani yako uongo, period. Imesajiliwa ndani ya halmashauri ya moyo wako, imekaa pale. Kwa hiyo wewe na uongo mnakaa mbali. Ndivyo silaha za vita vyako zitakavyokuwa rahisi kupigana, kwa sababu silaha ya kwanza na kubwa kabisa ni neno la Mungu. Biblia inasema ule ni upanga ukatao kuwili, kitabu cha Waebrania. Mzigo unapanga upanga, Waebrania 4:12 kama niko sawa. Asante Yesu. Kwa hiyo lazima ufanye mchakato. Fungua pamoja na mimi Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Silaha yetu ya kwanza kabisa ya kupigana vita zetu, ingawa tunaenenda katika mwili, lakini sisi hatufanyi vita vyetu kwa namna ya mwilini. Nisome Waebrania sura ya 4.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema maana neno la Mungu li hai,
Maana nini?
neno la Mungu li hai.
Neno la Mungu li hai, neno la Mungu li hai, li hai neno, lakini ni neno la Mungu lililo wapi? Moyoni, sio lililo kwenye kitabu.
Yes.
Kwa hiyo fanya mchakato shawishi wa kulitoa kwenye kitabu kulipeleka kwenye moyo. Nafanyaje mama mtumishi? Unalisoma. Biblia inasema hivi, neno lile lile tulihubiriwa watu wote, lakini wale wenzetu wale halikuchanganyika na imani ndani yao. Kwa hiyo ukishamaliza kulisoma unaliamini. Ukiambiwa usizini, amini, usianze maswali. Je, kama je mwili? Ah, sawa umesema nisizini, okay, okay. Kwa mfano sasa nina miaka 40. Kwani imeandikwaje hapa? Usizini ukiwa na 32. Okay, usiibe. Sina sasa, imeandikwa hivi usiibe. Ah, mama, jirani yangu ni mfupi na amezidi ukorofi, kwa hiyo ikabidi tu nimsingizie. Usimshuhudie jirani yako uongo, kama mfupi pamoja na ufupi wake, usimshuhudie uongo, imeandikwa. Halafu ukishamaliza kulisoma kwenye neno hili, liingize kwenye imani. Ukishaliamini tu linakaa moyoni. Kwa moyo mtu uamini, likiingia tu moyoni lina function, inakuwa rahisi sana. Have Time to read the word of God. Silaha ya kwanza ya vita utaikuta ndani ya kitabu. Silaha namba 1 ni neno la Mungu. Una neno la Mungu pertaining that particular situation unaopitia asubuhi, kilichokuamsha asubuhi, una kamstari hata kamoja tu, sitakufa bali nitaishi. Eh? Mtu wa Mungu, unajua kwanza ilipoandikwa moja. Je, umelitoa sasa kwenye maandishi, umeweka moyoni? Waebrania sura ya 4 mstari wa 12.
Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
tena lina nguvu.
Neno, neno sio mtaji.
Yes.
Neno la Mungu li hai tena lina nguvu,
Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote
tena lina ukali kuliko upanga
ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya
ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake,
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena
li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Yes.
Some of us tunaingizwa kwenye vitanzi na madeni na kudanganywa na maumivu yasiyoisha. Kwa nini hatujui, hatuwezi kuyatambua mawazo na makusudi ya watu wanaozungumza pamoja na sisi? Siku moja pale kanisani nilifundisha nikasema, mimi Mama PT, siku ukijiambia kwenye akili yako, hapa mama nimemjaza, hapa nimemdanganya, mtu wa Mungu na kuhakikishia hujanidanganya, isipokuwa nimefanya mambo mawili tu, imebidi ni accommodate ujinga wako ili tuende sawa, lakini hakuna namna unaweza ukanidanganya. Ukiongea pamoja na mimi within 3 to 4 seconds najua unadanganya kabisa. Last week baada ya ibada Jumapili, akaja jamaa mmoja pale kuniona. Baba akamleta pitia, akamleta akasema, naomba umsikilize huyu kijana. Na kwa kweli nimeona kijana shababi amejaa, ana misuli, kijana white, rangi ya mtume, amekaa vizuri. Nikasema he, mambo yangu haya, wacha nimsikilize. Unasemaje? Mimi naitwa sijui nani, nasoma IFM. Nikasema sawa, CV nzuri, IFM kuna watu wazuri. Unasemaje ndugu yangu? Akasema mimi na changamoto, mimi sina ada. Nikasema alright, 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 wamefika wale sasa watu wangu, idara ya kutapeli, wazee wa kunichota. Akikaa anajililisha, mama, mimi sina kodi. Nikikuangalia tu usoni, makope uliochomeka, magoli uliojitundika, unalia iPhone 16 tayari halmashauri ya kichwa changu inasajili mwongo huyo, mwongo huyo, mwongo huyo. Kwa sababu yule jamani wa kiume hana goldi, hana pete, hana simu, katulia, kapiga tu shati yake fulani hivi, shati si shati, lakini pia kavaa suruali ni kama kaptula ndefu ama suruali fupi, ipo katikati. Don't touch, don't touch my shoes. Hakupenda kiatu chake kiguso. Kwa hiyo ilikuwa katikati ya pensi refu au suruali fupi, kitu fulani hivi. Akaanza kuniambia pale kwa mafeeling, ananiambia mama, yani mimi nasikitika, hii ni semista ya pili. Alafu anaongea, kuna saa sijui anajiona labda yuko anapaa kwa sababu anatia nani kidogo. Kwa hiyo yani naomba unisaidie ada, yani kuna vitu alright. Nikamwambia pole sana. Na wakati anaongea machozi akaanza kumlenga, nikasema what? Mtoto wa kiume analia? Roho Mtakatifu ndani yangu anasema hamna, muongo huyo, muongo, muongo huyo, muongo. Lakini nikasema alright, sina haja ya kumjaji. Nikamwambia okay, niambie kama unalia nikupe mahali ulie kwanza, kwa sababu kila mtu anayenijua mimi sitaki unielezee jambo lako ukiwa unalia. Mimi mwenyewe nina mambo yangu mengi sana ninayotamani kulia. Kwa hiyo usije ukanishawishi tukalia wote. Kwa hiyo mara nyingi mimi mtu akija kuniona ukianza tu kulia nakupa space. Nafunga mlango, naomba uende kwanza uko ukalie, yakiisha uje. Kwa hiyo nilivyomwona analia, akaanza kama kunimove. Roho Mtakatifu ananiambia jamaa muongo huyo. Nikamsikiliza, nini shida? Akaniambia mimi sina ada, yani na changamoto kweli, yani kwa hapa wenzangu wameanza mitihani semista ya pili ndio hii, yani nafikiri hata ratiba sasa za chuo sijui, kwa sababu unavyoniona kwa muonekano wangu na yani na hichi kipara you might assume nimesoma hadi la tatu, si ndio hivyo? Lakini nimekuwa nikikupa CV yangu ya shule so many times. Kwa hiyo jamaa alivyoniangalia akasema nimeishia la tatu. Kwa hiyo akahisi hata mimi ratiba ya mitihani hapa Bongo IFM siwezi kuijua. Kwa hiyo mimi ndio hii semista, naomba unisaidie. Nikamwambia sawa. Ada ni kiasi gani? Akanitajia pale. Kiasi alichokitaja hakuna chuo wanalipa hicho kiasi. Hakuna jamani semista mtu anaweza kulipia hicho kiasi. Nikajua hapa napigwa. Nikamwambia sawa. Nikitaka kulipia ni kulipia kwa njia gani? Akasema mama, mimi hata usinipe mkononi kabisa. Mimi nakupa control number hii hapa. Akanipa control number. Nikamwambia sawa, lakini moyoni mwangu inakataa. Naona kabisa huyu jamaa ananiambia kitu kingine na moyoni mwangu ni kitu kingine kabisa. Nikamwambia okay, sawa. Uko mwaka wangapi vile? Akasema niko mwaka wa pili. Nikamwambia sawa. Mwaka wa kwanza nani alikulipia ada?
Mwaka wa kwanza alinilipia baba wangu. Nikamwambia pole sana kwa msiba. Msiba gani mama? Nikamwambia hivi hajafa? Akasema hajafa baba. Ah, baba yupo. Nikasema alright, kumbe baba yupo. Kwa hiyo mwaka jana alikulipia. What happened mwaka huu? Ah, yani mwaka huu yani sijui imekuwaje, yani mzee kuna yani anazingua, afu yani pale nyumbani na mama maelewano sio. Imetokea nini? Kwa sababu mahusiano na magombano kati ya babako na mamako sidhani kama yanaweza yaka affect mpaka ada. Yani hamna tu, mzee amekuwa mtu wa kulipuka, halipi ada. Nikamwambia sawa, mpigie mzee wako niongee naye, kwa sababu inaonekana mzee analeta mambo ya ajabu sana. Kwa nini agombane na mama alafu akatae kukulipia ada? Roho Mtakatifu akawa ananielekeza exactly cha kufanya. Akaniambia unataka kuongea na baba? Ah, simu imezima. Kwanza nikamwambia simu iko wapi? Akatoa kidude fulani hivi white. Kwa nilivyokiangalia kile kisimu, sitaki kutaja aina ya simu sije ukajisikia vibaya. Inawezekana ndio umetune hiyo kuniangalia nikawa nimekuoffend. Kwa hiyo alivyoitoa simu yake, nikaangalia nikasema alright. Hii simu kukosa ada sio kweli. Nikamwambia sawa, mpigie baba niongee naye. Akasema imezima. Nikasema hapa ofisini kwangu. Yaani hapa tu huwa nakodisha watu wa kutaka kuchaji wakifika kanisani. Hapa nachajisha simu moja 300. Simu mweka type C kawaida au nini, akatoa tukachomeka pale kwenye chaji. 2 to 3 minutes ikawa imewaka. Nikamwambia okay. Akasema lakini wakati inaingia chaji nikamwambia hivi, basi nitajie mimi nimpigie baba hapa kwenye simu yangu. Akasema mimi namba yake sijaikalili. Tap! Mzigo huo. Hakuna mtu hapa duniani haijui namba ya simu ya babake na mamake. Hata mimi mabinti zangu vidogo kabisa, ukikauliza mana namba ya mama yani hapa kitakachomkuta chochote kule shule, sasa call mommy, call mommy, call my mom, anamtajia namba. Kwa nikawaza kama mtoto wangu mdogo, she's only 6, ana uwezo wa kujua namba yangu, huyo baba mtu mzima na anavitendea kazi vyote kwenye mwili wake na vyote vinafanya kazi, hajui namba babake, huyu ni muongo. Nikamwambia okay, kwa sababu nilikuwa nina meeting sehemu nyingine, nikamwasaini kwa jamaa, nikampa questionnaire, nikamwambia maelezo ndo haya, ongea na mzazi wake alafu utanipigia. Sawa sawa, hakikisha unaongea na baba. Kamzungusha yule jamaa, mara baba anaumwa tumbo, mara baba ana simu, tuwapigie majirani. Mwisho wa siku akamwambia, bwana bro, mimi kwa kweli hela nilipewa na mzee wangu ya ada, ila nikacheza kamari. Kwa hiyo nilivyocheza kamari, waja wakaniambia hivi, nenda pale kwa Pitii. Pitii anaonekana laissez-faire namna fulani, wewe ukifika tu pale muone bi mkubwa, hiyo hela haimshindi. Na kweli hela ile haikunishinda na sikumpa mtu wa Mungu. Kaambia alright. Kwa hiyo wewe baada ya kucheza kamari, faida uliyopata kwenye kamari iko wapi? Nipe basi hata fungu la kumi, tuanzie hapo, tumuombe hata Mungu msamaha basi. Ah, nilitapeliwa. Nikamwambia alright, naomba nenda nyumbani, una option mbili, nenda tu au nipe mzee wako niongee naye. Zote zikamshinda. Kwa mtu wa Mungu, kwa nini tunashindwa kuyajua makusudi na mawazo ya mioyo ya watu mpaka tunatapeliwa? Inakuwaje mtu anakudanganya atakuoa, anakula tu mzigo na hakuoi? Shida ni nini? Yaani mpaka unavua nguo ya kwanza, ya pili, unavua na tule tunguo tudogo tudogo, unaweka mikao ya hatari, jamaa anafanya matukio yake ya kutisha, hakuoi. Wewe ndani yako kuna kitu akwambia huyu ni mwongo. Mwingine anasema hivi, mimi hakuniambia kama mume wa mtu hakuja na pete. Nikikusikiliza within 5 minutes mastori yako tu, nakuwa najua wewe una mtu unanidanganya, unakuwa unajua tu, lakini what happened to you, ilikuwaje? Yaani watu wanapita, ilikuwaje una mtu unaye mpaka saizi mwaka wa 3, wa 4, wa 5 anakutumia na hakuoi? Sio kwamba moyoni mwako signal hazisomi. Hawa sema mchungaji hamna, wewe unasema Biblia muda wote, hamna. Hata kama ningekuwa sisomi Biblia muda wote, Roho Mtakatifu so active. Yani ukiongea na mimi within 10 minutes Mungu. Yani so many things. One day I will give you a lot of testimonies, yani a lot. Hata mahali ambapo nilimess nikakosea, sio kwamba Roho Mtakatifu hakuniambia. Mwili ulizidi, maji yalizidi unga. Lengo lilikuwa ni ugali, lakini sasa maji yakawa mengi, ikatokezea uji. Lakini hakuna mahali ambako Roho Mtakatifu hakuongea. Silaha ya kwanza kabisa ya vita vyetu ni neno la Mungu. Now, do you have the word at home? Do you have the Bible? Good. Mpaka saizi umeshanunua, umesha download. La pili, je, umeshahamisha neno la Mungu sasa kutoka kwenye maandiko kuja kwenye hali halisi ya maisha? How? By faith. Ukishalisoma andiko ukaliamini, linahama, linatoka kuwa andiko, linaingia kuwa hali halisi, linakaa moyoni, linaishi pamoja na wewe. Ndio Biblia inasema hivi, naye neno akafanyika mwili Akakaa na sisi. Neno la Mungu linatoka kwenye mchakato wa kuwa neno la kusomwa, linakaa ndani. Jaribu linapokuja, changamoto inapokuja, vita inapokuja, unapoona kuna kuzama, unapoona kuna kushindwa, unapoona kwenye kutapeliwa, the word of God within you becomes so active. Biblia iko mbali, labda umeisahau nyumbani, labda iko kwenye pochi au iko kwenye simu, but you encounter a certain situation, husomi Biblia, out of your belly zinatoka tu chemchemu inakwambia no, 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 don't sign that contract. Usisaini, usisaini. Huna majibu sana, huna majibu sana ya kwa nini usisaini, lakini Roho Mtakatifu is so active, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu again ni kuuisha kila kitu ambacho kipo ndani yetu. Kwa analifanya lile neno la Mungu linakuwa so active, so active, so active. Na ndiyo maana ingawa sisi tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita vyetu kwa namna ya mwilini, tunafanya vita vyetu kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo ingawa tunaishi mwilini, lakini ushindi wetu unaanzia rohoni. Lakini kule rohoni tupoje? Tunaendeleaje? Tuna silaha nyingi sana. Ukisoma hichi kitabu, acha nikupitisha haraka haraka kwenye silaha ambazo tunazo. Silaha za vita vyetu, silaha ni nini? 190, 192. Kama una hichi kitabu unafungua peji ya 192. Haleluya! Naamini mtu wa Mungu unabarikiwa hapo ulipo. Unabarikiwa na unanielewa. Silaha za kupigana na adui zetu. Silaha namba 1 pale imeandikwa kuokoka. Lazima uokoke, vita iwe nyepesi. Vita iwe nyepesi. Kwa nini? Ukiokoka unamchukua Mungu kule aliko, unamweka kwenye maisha yako, kwa hiyo unakuwa na permanent backup. Roho Mtakatifu anakusaidia. Wokovu, jambo la kwanza la msingi kabisa la kama silaha ya vita. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba kumbe nina vita napigana, ni za mwilini kabisa, lakini the moment tu nimeokoka. Na hiyo ndio faida ya kuokoka. Kuokoka ni kwa ajili ya watu waliokaribia menopause. Sawa, endelea kutumbia hivyo hivyo, haina shida. Lakini kwetu sisi tuingawa tunaenenda katika mwili, lakini silaha yetu ya kwanza ni kuokoka. Nikuulize swali, mtu wa Mungu, umeokoka? Kama hujaokoka, pata namna, fika ibadani siku ya Alhamis, mtumishi wa Mungu atakuongoza sala ya toba, utapata kitabu hiki, tayari una silaha ya kwanza. Mtu aliyeokoka hata kama anapigana vita ya kiuchumi, ya kiafya, ya kimahusiano, ni tofauti kabisa na mtu ambaye hajaokoka. Silaha ya pili unaiona hapo, neno la Mungu, kusoma na kutafakari neno la Mungu. Tumesoma Waibrania sura ya 4 mstari wa 12 na mstari wa 13. Silaha ya pili hiyo, na kupeleka haraka haraka, then kesho tutaendelea na uchambuzi. Silaha ya tatu, imani. Imani ni silaha ya tatu. Kwa hiyo umeona sisi tunaenenda, sio silaha ya kwanza kupigana. Silaha ya pili, WhatsApp status, hamniwezi hata kama mtakuja kikundi na vikundi, nimesimama. Unasemaje? Sijui ndondondo si chululu. Yaani una maandiko yako ya kututisha kule kwa WhatsApp. Hizo ni silaha za mwilini. Kila mahali ukiwa kwenye vita ya rohoni na unatumia silaha za mwilini kupigana, umeshashindwa kabla hujaanza. Imani, silaha nyingine. Do you know that? Imani ni silaha nyingine ya kupigana nayo. Haya, silaha ya haki. Haki kifuani, kweli kiunoni, neno la Mungu hilo. Haya, silaha zingine zinaendelea mbele, kufunga na kuomba. Mtu wa Mungu, unajua kwamba kufunga na kuomba ni silaha ya kupigana vita vyako. Leo naomba tuishie mpaka hapa, then tutaendelea kesho. Do you know kufunga na kuomba ni silaha ya vita? Watu wa Mungu wote kwenye Biblia, wote kwa maana ya wote, walipopitia mambo magumu, walipopitia changamoto, walipopitia vitu vigumu sana sana kwenye maisha yao, jambo la kwanza kabisa ilikuwa sio kupiga simu kuomba hela mahali, ilikuwa sio kupiga simu kuomba msaada si serikalini. Jambo la kwanza, watu wa Mungu wote, soma Biblia yako utaona watu wa Mungu walikuwa wanafunga na kuomba. Siku moja likatokea jambo kubwa sana, tuishie hapo siku ya leo. Pale Shushani ngomeni, Esther Mwamba alikuwepo pale. Biblia inasema hivi, Vashti bahati mbaya tu alijichanganya kwenye majibu. Watu wa Mungu tusijichanganye kwenye kujibu haraka haraka. Inawezekana wewe ukawa mke wa mfalme, jibu tu moja likakukosesha nafasi. Biblia inasema Esther, Biblia inasema Vashti baada ya kukosea kumjibu mume wake, akatolewa kwenye ufalme, akawa tu raia wa kawaida akaondoka. Then ukatokea mchujo pale ulio rasmi kabisa, Esther akakishika kiti. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa namna ya mwilini.
Esther baada ya kukalia tu kile kiti, baada ya kukalia tu kiti akakutana na vita kama ilivyo kawaida, mtu wa Mungu. Baada ya kuingia tu kwenye ile ndoa kuna vita. Na ujue mtu wa Mungu, walio single wana vita, walio kwenye ndoa wana vita. Kwa hiyo huna pa kuponea. Huwezi kusema hivi, maisha ya ndoa kwa ninavyoyasikia ni changamoto, acha nibakie single. You are single and stressed, double S. Single and stressed. Yaani kwanza wengine mpo single lakini mna matukio makubwa kuliko hata wenye ndoa. Mmechoka, mpo tu single, jamaa anakupiga. Mimi vita ya kupigana hapana, mtu wa Mungu nakurudishia. Hivi. Nitakuvizia umelala. Kwa kweli nakurukia, wanasema kitu cha kobra. Sha, nakurukia habari za kupigana. Wengine mpo single na mnapigwa. Single and stressed. Kwa hiyo sio kwamba kila mtu wa kwenye ndoa ana mawazo, ana stress, hapana. Ukiwa una biashara una stress au una vita, nitumie neno vita. Ukiwa hauna biashara pia una vita. Ukiwa una mume una vita. Hata ukisema nikae bila mume utakuwa na vita. Likewise, ukisema hivi sitaki mke, nataka nikae peke yangu. Mbona Sauli ya sijui Paulo alikuwa ana mke, nikae peke yangu. Ukikaa peke yako una vita, unaota, unakimbizwa au huna mtu wa kukupikia, wa kukuamsha, unakaa peke yako wewe na mijusi ndani ya nyumba. Kwa hiyo hakuna mahali pa kuponea, kila mahali utaikuta tu vita. Kwa hiyo Esther kama yalivyo maisha ya watu wengine, alipoingia tu kwenye kiti kama mke wa mfalme akapata vita. Mjomba wake akawa tamaduni zake haziendani, tutaendelea vizuri siku ya kesho, haziendani na tamaduni pale za Hamani. Biblia inasema Hamani akaweka mazingira. Pata nafasi leo soma kitabu cha Esther sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, at least mpaka tu ya tano. Biblia inasema hivi, vita ile ilikuwa ni ya mwilini kabisa, maana Hamani alikuwa ameshapitisha mswada kwa mfalme na ameulipia kwamba Wayahudi wauawe, na ameshalipia everything signed. Mordekai anamwambia Esther, tunafanyaje? Tayari tarehe imekuwa set ya sisi kuuliwa, tarehe ya sisi kufa imeshawekwa, na sisi tuko wachache kwenye hili taifa, tutapigwa tufe. Esther akasema mwenyewe sina namna, sijui mfalme amenifungia mlango, nipo huku. Mordekai akamwambia, ndugu yangu, usifikiri wewe utapona. Then ghafla bin Esther akasema, tufunge. Where is the hell? Kutokea wapi? Vita ya mwilini, mtu akasema tufunge. Biblia inasema hivi, watu wakafunga pale masaa 72 bila kula wala kunywa. Mtu wa Mungu, yalikuwa 72, sio wewe 12. Tangia asubuhi tumesema hivi tunafunga saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Upo hoi. Tukikupigia simu unaongea kama unakata roho. Hello big. Ah? Shalom. Uko wapi? Mbali. Shida nini? Umwa. Unaumwa nini? Tumbo. Umefunga saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kisirani gani? Maneno makali, kutoa laana, kitu kidogo tumelaaniwa. Nimechoka, nafanya kazi kwenye hii huduma. Namuangalia vijana. Wewe ni kijana. Kuna jamaa mmoja juzi PT ametoa zawadi kwa wanakwaya ambao tumekuwa nao muda mrefu. Wale ambao wamekuwa so loyal to the ministry, wamewapa pikipiki mmoja mmoja, kila mtu aangalie namna ya kujitafuta, maana maneno yalikuwa mengi, tuangalie sisi pitia, tuangalie sisi ni vijana wadogo. Wewe ni kijana mdogo, unazini namna hiyo. Wewe ni kijana mdogo, unajua michezo ya kiutu uzima, una wadada watatu unawapanga wote, unawatumia message yale yale, forward forward, I miss you, miss you, miss you, miss you, kama mwangu hivi na yenyewe, kwa sababu unajua mimi ukinitumia message hapa juu ikishaandika forwarded, najua kuna mahali umeitoa, lakini na yenyewe yanajaa madada, si unajua yanajibu miss you tu, sio ya kwako, kawatumie tu watu wengi. Wanasema sisi ni vijana wadogo. Kwa hiyo kijana mdogo kuwa na wadada wanne watano na anawamanage, wala achanganyi message, wala achanganyi, wala location, hawezi kutumiwa location na Jeni akaenda kwa Janeti. Mule mule janja na anamwandaa kabisa, halo halo, zima taa kabisa. Nikifika hapo mimi sitaki mambo mengi. Show na wai kule uwanjani tuna nani kule ardhi kule tuna ibada. Watu wa Mungu hawaogopi dhambi. Mtu wa Mungu, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, acha kuushughulisha mwili. Yaani una jamaa mmoja, yani huwa anamwandaa kabisa, anambia zima taa. Yaani nikifika hapo, zima taa, vua nguo. Yaani nikifika sitaki maongezi, na dakika 5 tu za ushindi.
Mwenyewe anasema apitisi, kasema siku 365, mimi sitaki siku 365. Kwenye zile 365 nachukua ile tano ya mwisho, dakika 5 tu ya ushindi ya kuzimia, kwa anaenda kule chap. Hayo mambo anayaweza, hajioni kama ni kijana mdogo. Ikitokea tu pitika tangaza mfungo, anaanza kulalamika, hii huduma sasa itufikirie tuna asazi. Mbona ukiwa unaushughulisha mwili kila kitu kinafanya kazi? Yaani jamaa hajui kama una asazi, ana function vizuri kabisa. Wewe huwa huna asazi au asazi zako ni season, uongo inachagua. Tusifike huko. So Esther akawaambia wale watu masaa 72 watu wote wakafunga, wote kwa maana ya wote, mpaka watoto wachanga, watoto wadogo, watoto wa shule kama zilikuwepo za msingi na sekondari, wote wakafunga ili kutatua tatizo la vita ya mwilini. Mtu wa Mungu, vita ya iliyokuwa kipindi cha Esther ili Wayahudi wauawe haikuwa vita ya rohoni, ilikuwa ni vita ya mwilini. Already set, kila kitu kimesainiwa. Biblia inasema hivi, walivyomaliza mfungo wa siku 3, Esther akasema sasa, akapata nguvu, akasema naenda kinyume cha utaratibu, lakini alipata backup na nguvu kutokea kwenye maombi ya siku 3. Haleluya! Kila vita, kila changamoto ulionayo ya mwilini ina utatuzi katika roho, inao utatuzi katika roho. Just be careful and careful enough to care. Haleluya! Kuwa tu mwangalifu vya kutosha kujua na kujifunza. Pata kitabu chako, Silaha za Vita Vyetu. Hiki ni kitabu, it's a must have. Namba zipo hapo chini, mtu wa Mungu. Wakati tunaenda kuomba ndani ya dakika hizi chache, Mungu atuimarishe, Mungu atusaidie, aikuze misuli yetu ya imani, misuli yetu ya kiroho, zile spiritual activities tuzione zikiwa halisi sana kwenye maisha yetu, tujisikie sana kufanya ya rohoni kuliko ya mwilini. Mbona ya mwilini tunayakimbilia, ambayo hata hayana faida, ni ya muda tu, lakini yale yasiyoonekana ya rohoni, Mungu atusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neno lako umetupa kujifunza asubuhi ya leo. Baba, tunakuomba katika jina la Yesu utusaidie kutuimarisha katika roho, utuimarishe katika roho, kwa sababu ingawa tunaenenda katika mwili, sisi hatufanyi vita vyetu kwa namna ya mwili, sisi tunaenenda kwa roho na tunafanya vita vyetu kwa namna ya roho.
Antelemesco bekata ya barusha antalebarozia mekresokra paradoshe liba atakaba luka paradoshe kida antalemeske yada kolia dabasaka taraba yakotoshke lukrebelekonia mandarabaseketeliga orabasakataya pakoria zuzeke barodiga kota ya baganda rabasanda rabakoria beluja katarabakorikapa rapasakataya bagata yakoria tazuzebe eka orabasaka tarabakoria mantapa ekatojele baradia okaparakoria baradize kata ya bakoria kedegedega ototoria paniko keto kariba azuparati eko parakatorobo sheketa epaligre ezuka paradiko manta kalabayagada ebarakatayaba okrepelekatayabakoria orabasakatayabakoria rapakoria pakatayabakoria.
Oh, waendeao kwa roho hao ndio wana wa Mungu. Utusaidie, utusaidie Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuweza kuwekeza na kufanya uwekezaji wa kudumu kwenye mambo ya rohoni, ambayo kutokea hapo tutajipatia nguvu, nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda majaribu, nguvu ya kushinda changamoto mbalimbali. Katarabashata manterabasata. Omba pamoja na sisi, mtu wa Mungu, omba kwa sauti, omba kwa kumaanisha shakatarabasete, ya kwamba Mungu akusaidie kuweza kuestablish your spiritual life, akutie nguvu kama ambavyo unajiwekezea zaidi kwenye mambo ya rohoni, kwenye mambo ya mwilini, nguvu hiyo hiyo na uwekezaji huo huo ukaufanye kwenye mambo yako ya rohoni. Shata leto rabashanda rabasete lato rabasata karabasika lekotarabashonda rabasete manterebosiramande korabashaka rabasota lato rabasaka rabashanda lakatarabasora maseke rekentarabasota lato rabashaka rabaseke lakotarabasete matorabashanda lakotakarabasaka lekotarabasota laterebosharabasete latorabashanda kerebosaka rabashaka rabasata letorabasaka matorabashanda eteribosaka rabaseke korabashanda rabasete latorabasaka kereboshata ramande manteribosaka tabasete kontarabashata latorabasata lekotarabashata latorabasata lekotarabasota letereboshanda orakatarabaseke riakotarabashota mantarabasata lekotarabashota lekotarabasika matorabasata lantorabasaka tarabasoka korabasota ramande shatarakasete rimosata latarabasata latorabashanda ekerebosatarato matorabasika kotarabashota latorabaseketeremonda orabasota Matorabashonda rabasata leto rabasata rakashete lato rabasata lato rabaseke ramashanda lato rabaseke yakosata ramande mato rabasanda rabasika lakata rabasota laterebosata ramande otarabasata ramaseke kotarabashota lanto rabasata rakaterebosanta lato rabasete mato rabashota rakasete lato rabasota materebo sataramande korabashata rakasekete lanto rabasata lato rabasota laterikotarabashota lanto rabasata latarakasaka rabashonda arabasota rakaterebosata latoribosata manterekotarabasota orabashata latorabasata rakateremoshanda anarabasota ramaseke korabashaka rabasika orakasaka rabasota materebosanta rabaseke arabashoramande orakasaka rabasota latorabaserekotarabasota leterebosataramande kotarabasaka rabasota matarabasota rabasota arabashonda rabaseke sharakasaka materekosata rabashota arabashota latorabasata raboshata rabasota latorabasanta latorabasota orabashoka rabasota latorabasota ramande otarabasoka rabashota arabasota ramande keterebosata lakashatara matorabasa lekotarabasota arabasota ramaseke latorabasaka rabashonda arabasota rabasata latarabaseke korabashata latarabasota latorabasata.
Baba, tuwe hodari katika wewe na katika uweza wa nguvu zako, katika jina la Yesu. Utuimarishe katika utu wetu wa ndani, utu wetu wa rohoni, katika jina la Yesu. Tuenende katika roho, kamwe tusitimize tamaa za mwili, katika jina la Yesu Kristo. Nia ya roho ikawe na nguvu ndani yetu kuliko nia ya mwili, katika jina la Yesu Kristo. Lako barakata Baba, tusifatishe namna ya dunia hii, bali tugeuke na kufanya upya nia zetu katika jina la Yesu Kristo. Leka parakoria paradia zepakata ya bagata yeko paradia baseke luka baradia kojalaba eko parakoria bakata. Umesema wanaongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tuongoze kwa Roho wako, tuongoze kwa Roho wako kwenye kazi zetu, kwenye maongezi yetu, tunapowasikiliza wengine, tuongoze kwa Roho wako katika jina la Yesu Kristo. Utuimarishe Bwana, tuwe na appetite na mambo ya rohoni. Utuimarishe Bwana, tupendezwe na njia za rohoni. Utuimarishe Bwana, tuentertain mawazo ya rohoni katika jina la Yesu. Laka parakatayaba jekepelikota belikorabasakata jekeprekete likaparakote lizokapakato Okaparakadia kozika lepaparakoria paradia elusakatabaka okaparakoria parakosha. Tuumbie moyo mpya wa kulipenda neno lako, wa kulishika neno lako, maana umesema wanaoshika neno lako hao ndio wanaokupenda. Baba, katika jina la Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu alimimine pendo lako kwa upya ndani ya mioyo yetu, tuweze kupenda neno lako, tuweze kupenda sheria zako, tuweze kupenda njia zako, tuweze kuzijua njia zako katika jina la Yesu. Rakotarabakia berosakatababa ikoparakotayaba yakatayabako. Tumejua ya kwamba hata kama tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Baba, katika jina la Yesu tunateka nyara kila fikra zetu zipate kukutii wewe Kristo. Kila fikra tunaiteka nyara ikutii wewe Kristo katika jina la Yesu. Lekaparaka okaparakotayaba, na tunaangusha kila mawazo na kila kijiinuacho juu ya elimu yako, juu ya ufahamu wako. Baba, chochote ambacho kinapingana neno lako, mawazo yoyote yanayopingana na neno lako, hisia zozote zinazopingana na neno lako, tunaziangusha katika jina la Yesu. Hazina nafasi kwenye mioyo yetu, hazitatoka kwenye mioyo yetu. Out of our belly shall flow the rivers of living water. Out of our belly shall flow the fresh revelation. Out of our belly shall flow the profession and confession of faith. Lekaparasiata elusetepere italotepera itapaloba lepeketelepe ikopoliatisaya ekorabakita lekeperikoski elasia tetela eparakuse liparakuse riparakuse katabakoriaba. Neno lako e Bwana likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote. Neno lako ambalo li hai tena lenye nguvu na lenye ukali kuliko upanga ukatao kuwili, likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote.
Haleluya, haleluya. Shatarabasete lantorabaseke korabashotarama korabasota latorabasata letorabashata latorabase korabashonda matarababarabase orabasata ramande karabasokata korabashata leterebosata mantorabasata lakoshata rabasete rimonda.
Baba, katika jina la Yesu, neno lako ni nuru, neno lako ni njia, neno lako ni kweli, neno lako ni uzima, neno lako linatuweka huru katika jina la Yesu. Tujazwe neno, tuongee neno, tuwaze neno, tulipate neno katika jina la Yesu. Maana katika neno ziko njia za kutoka mautini, katika neno iko njia iliyonyooka kwa ajili yetu na watoto wetu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, ingawa tunafanya biashara zetu katika mwili, tunaoa na kuolewa katika mwili, tunafanya kazi mwilini, tunafanya biashara mwilini, lakini hatufanyi vita.
Yes. Yes.
Inapotokea swala la vita, sisi tunafanya roho, na silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kesho tutaendelea kutokea hapo. Kwa kuwa silaha zetu zina uwezo katika Mungu, sisi tuyaweke sawa mambo yetu na Mungu wetu. Mtu anakusaidia tu kwa levo ya mahusiano yenu, especially anapotoa vitu vyake vya msingi, vitu vyake vya maana, anakupa kulingana na levo ya mahusiano yenu. Sasa silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Mahusiano yako na Mungu yapoje? Ili in case of anything aweze kupa silaha zake. Mtu wa Mungu, neema ya Mungu ikutunze, neema ya Mungu ikuimarishe, neema ya Mungu ikusaidie kujua vya rohoni vina nguvu kuliko vya mwilini.
Amen. Amen. Amen.
Wacha nikuombee mtu wa Mungu kwa ufupi mpaka tutakapoonana tena siku ya kesho. Baba, katika jina la Yesu, jina lako Baba libarikiwe, jina lako Baba liinuliwe.
Yes. Amen. Amen.
Wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mwema. Unatujaza maarifa yako kila wakati ili kwamba tusikosee, maana tumesoma neno lako kwenye Isaya 5:13, tusije tukageuzwa mateka kwenye afya zetu, mateka kwenye uchumi wetu, watumwa kwenye biashara zetu kwa sababu tu ya kukosa maarifa.
Amen.
Tunakushukuru kwa muda na wakati kama huu ambao umetupa wa kuweza kujifunza juu ya maarifa yako. Baba, ninawaombea ndugu zangu hawa wa kike na wa kiume ambao wamechukua muda wao mrefu sana kunisikiliza kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Mungu ukawajaze, Mungu ukawatunze, Mungu ukawasaidie popote pale wanapohitaji msaada, Mungu ukawasaidie katika jina la Yesu. Asubuhi, mfalme wa amani, wanapoelekea kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, watoto wao wanapoelekea mashuleni, kila mtu kwa nafasi yake anapokwenda, katika jina la Yesu ukambariki, ukamsaidie, ukamuongeze katika jina la Yesu, ukamsaidie zaidi ya yote, kila wakati akaweze kuweza kuyatafakari maneno yako, maana pasipo Pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Mungu, kwetu sisi wewe ni kimbilio na nguvu. Asante kwa maarifa yako ambayo yanafanyika nguvu kwenye kila eneo la maisha yetu. Katika jina la Yesu, ukamtunze na kumuhifadhi mtoto wako huyu mpaka tutakapoonana tena siku ya kesho, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akutunze mtu wa Mungu mpaka tutakapoonana tena kesho saa 10:30 sharp. Bwana akubariki, akutunze. Shalom.